Hujambo, karibu mtazamaji wetu wa Mawenge TV tuweze kwa kuonesha hali ilivyo katika mkoa huu wa 64 toka taifa la Tanganyika lipate uhuru wake. Kumbuka kuna matamko kadha wa kadha kuhusiana na hali ya kiusalama. Hapo jana tuweza kumsikia waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene akiweza kuzungumza kuwa yale yaliyokuwa yamepangwa kuwa ni maandamano basi hayatakuwepo kwa sababu ni kinyume na sheria na wala hayajaidhinishwa na jeshi la polisi. Hivi ndivyo hali ya kiusalama kuona hapa. Ili ni eneo la stendi kuu ya Tabora, stendi ya mabasi yaendayo mikoani. Hali ikionekana ni shwari kabisa, watu wakiendelea na shughuli zao za hapa na pale. Kama unavyoweza kuona, lile ni geti la kuingilia magari yanayotoka mikoani, na hapo ni frame za maduka ambayo yamekuwa siku zote yakifunguliwa, lakini kwa hivi sasa ikiwa ni majira ya asubuhi asubuhi bado hajaweza kufunguliwa. Watu bado wanaendelea na biashara zao, watu bado wanaendelea na shughuli zao za hapa na pale kama unavyozidi kuona, na lile likiwa ni geti la kutokea magari yanayoenda mikoani. Hali ni nzuri, na kama unavyozidi kuona watu bado wamekaa vijiweni wakiendelea na shughuli zao za hapa na pale. Lakini sambamba na hivyo tuweza kusikia matamko kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali, ikiwemo pamoja na waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene. Jana tuweza kumsikia akiweza kuzungumza kuhusiana na hali ya kiusalama. Yalikuwepo matamko mbalimbali ya kuhusiana kwamba kutakuwepo na maandamano siku ya Disemba 9, lakini tumeweza kuona viongozi wakitoa matamko pamoja na Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba akiweza kusema kuwa maandamano hayo ni haramu na hayata kuwepo kimujibu wa sheria. Na anavyozidi kukuonyesha, hivi ndivyo jiji la Tabora linavyoonekana kwa muda huu. Hali bado ni shwari kama unavyoweza kuona, bodaboda wako pale wamepaki wakiweza kuendelea na shughuli zao za kila siku za kuweza kusafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hali ni tulivu, na kama unavyozidi kuona barabarani bado barabara ziko nyeupe. Lakini mtazamaji wa Mawenge TV, kwa hivi sasa tu ni kwamba muonekano wa maduka bado haujaonekana kuchangamka kama siku zingine zinavyozidi zinavyokuwa, lakini hii yote labda ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitajwa na wanaharakati mbalimbali kuhusiana na kuwepo kwa maandamano Disemba 9, siku hii ambapo ilikuwa siku ya uhuru. Hapa ni maeneo ya mjini kati kama unavyozidi kuona, hizo ni frame za maduka kabisa hapo tayari, ambapo zenyewe zikiwa zimeonekana kwa mbele yangu. Lile jengo jopo naliona ni sehemu jengo la benki ambapo unavyozidi kuona, lakini pale mbele kuna makutano ya barabara na watu wanazidi kukatiza tu. Ni hapa ikiwa ni katikati ya Tabora mjini kama unavyozidi kuona. Kwa wale wenyeji wa Tabora, basi hii sehemu wanaweza kuipata vizuri kabisa. Hapa ni makutano, na ile pale ikiwa ni jengo la TRA kama unavyozidi kuona. Hii ni barabara ambapo inaelekea ilipokuwa stendi ya magari ya zamani wanapoita stendi ya zamani. Kama unavyozidi kuona hali ni shwari, watu bado wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Bodaboda hali unawaona, wasafirishaji kutumia baskeli unawaona, vyombo vya usafiri vya matairi matatu kwa maana ya bajaji zote zinaonekana kwa uzuri kabisa. Kama unavyozidi kuona, hilo ni jengo la Chama cha Mapinduzi ikiweza kuonekana na hali ilivyo. Watu bado wanaendelea na shughuli zao, watu bado wanaendelea na mambo yao. Hii ni barabara ya Madaraka hapa mkoani Tabora. Ni miongoni kwa kushoto kwangu kuweza kuangalia huwa kuna frame za maduka kama unavyozidi kuona, na kulia kwangu halikadhalika ni vile vile barabara iko shwari, mambo yako shwari, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Na kama tunavyoweza kufahamu, siku ya leo ni siku ya mapumziko kama alivyoweza kusema Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba. Kama ilivyo ada ilitarajiwa kuweza kuwepo kwa maadhimisho ama kufanyika maadhimisho ya kitaifa, lakini hayajaweza kuwepo, na hatimaye fedha hizo kuweza kupelekwa kukarabati miundombinu ambayo iliweza kuharibiwa siku ya tarehe 29 Oktoba kutokana na fujo zilizoweza kufanyika na maandamano yaweza kufanyika, vituo vingi viweza kuchoma moto vya mafuta na rasilimali nyingi za watu ziliweza kuharibiwa na pengine kupelekea vifo vya Watanzania wenzetu. Kama unavyozidi kuona, hali bado ni nzuri, barabara inaonekana shwari kabisa.
Hali ya kiusalama ipo nzuri, inaruhusu watu kuendelea na shughuli zao za kila siku kama unavyozidi kuona. Hii ni barabara soko la Isevya. Mambo yanaonekana kwa uzuri kabisa hapa, ikiwa bado ni mapema mapema, bado haijachanganya kama inavyokuwa siku zote. Kama unavyozidi kuona, hii ni sehemu ya kuweza kuingilia kulia kwangu, huko kuna frame nyingi za maduka na huko unakwenda kulipata soko kwa uzuri kabisa, soko la Isevya. Kama tunavyozidi kuona, barabara ni nzuri, hali ni shwari, bado mambo yanazidi kuonekana, wananchi wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Mtazamaji wetu wa Mawengi TV, kama unavyoona, hii ndio hali nzuri kabisa ya Tabora inavyoonekana kwa muda huu. Kama unavyozidi kuona, bodaboda wakiendelea kuwasafirisha watu kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea na majukumu yao ya kazi ya kila siku. Kama unavyozidi kuona, hii ni maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Tabora kama muonekano unavyozidi kuona, watu bado wakiendelea na shughuli zao za kila siku, watu wakiendelea kufanya shughuli zao. Na hapa unavyoweza kuona, haya ni maeneo ya mkabala kabisa na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kulia kwangu utakwenda kuona uwanja kwa uzuri kabisa, ukiwa wenyeji wa Tabora hapa wanaweza kupata kwa uzuri kabisa haya maeneo. Na hii ni kama unavyozidi kuona kwa mbele kule ukisogea ni mitaa ya Salmini, watu wanaendelea au ni daradara wakiwa wamekaa kwa utulivu kabisa hapo, wakiweza kusubiria abiria kwa ajili ya kuweza kuwasafirisha. Japo hali kuna utofauti kidogo siku za hapo nyuma kidogo msondekano wa watu ama mjongeo wa watu wa kibiashara unaonekana kuchanganya, lakini kwa siku hii ya leo umeweza kupungua. Huenda kile kilichokuwa kikitarajiwa kwamba watu wakaweza kufanya maandamano kuwa kimeweza kusababisha watu kidogo kuweza kusalia majumbani, pamoja na lile tamko la Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba hapo jana tumeweza kuona akituma zile salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na watu kama ukiwa una shughuli ama una jambo lolote, basi wewe salia nyumbani uweze kupumzika na familia yako kwa uzuri kabisa, kama unavyozidi kuona. Na hapa ni maeneo ya Tabora mjini, hapa ni mjini kati kama unavyozidi kuona, tunazidi kwa kupitisha kila eneo moja hadi eneo jingine, na hii ni barabara ambapo